Ulionionyesha mimi ndio unanifanya nizidi kukuamini mpaka nakupa maisha yangu ukae nayo. Wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, na kuinua, na kuinua kwa yale mateso makali uliyapata Kalvari, maumivu makali uliyapata msalabani, mkuki ubavuni uliteseka Imanueli kwa ajili yangu. Shalom, shalom, shalom. Kwa majina yangu naitwa Ikupa Mwambenja, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Ninawapenda sana sana sana. Ujumbe wangu wa Pasaka, mpendwa unayenisikiliza kupitia Azam TV, mambo yako yote yafufuke, kila kilichokufa kifufuke, yaani uzao wako ufufuke, biashara zako zifufuke. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu.
Ikuze imani yako na kwa kila jambo mshirikishe Mungu, maana kwake hakuna lisilowezekana. Kwa nini kujisumbua wakati Mungu yupo? Na alisema niite nami nitakuitikia. Sitalia tena, sitalia tena, sitalia tena, nishajua Mungu yuko na mimi. Sitalia tena, sitalia tena, sitalia tena, nishajua Mungu yuko na mimi. Hello, majina yangu ni Irene Robert, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Katika sikukuu hii ya Pasaka, ningependa kukutakia heri ya sikukuu njema yenye amani, utulivu, furaha na upendo katika familia yako.
Imani
Yako na kwa kila jambo mshirikishe Mungu, maana kwake hakuna lisilowezekana. Kwa nini kujisumbua wakati Mungu yupo? Na alisema niite nami nitakuitikia. Sitalia tena, sitalia tena, sitalia tena, nishajua Mungu yuko na mimi. Sitalia tena, sitalia tena, sitalia tena, nishajua Mungu yuko na mimi.
Natuma salamu zangu
Za Pasaka kwa familia yangu ninayopenda sana, mama yangu kipenzi na ndugu zangu wote, ni wengi lakini siwezi kuwataja wote. Mungu awabariki sana, natumaini mtasherehekea vyema, na niwatakie watazamaji wote heri ya Pasaka na sikukuu njema. Mungu awabariki sana.
Amefufuka kweli, ili mimi na wewe tupate uzima. Amefufuka kweli, ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ambayo Mungu ameifanya kwangu. Jina langu naitwa Mr. Edison Godfrey Kitivo. Ni saa nzuri na nyakati nzuri ambayo tunasherekea, watu wengi wanasherekea, dunia nzima kwa ujumla tunasherekea. Napenda kutoa salamu zangu kwa wazazi wangu, baba yangu na mama yangu mpendwa, na familia yangu, ndugu jamaa na marafiki.
Ni Yesu tu, oh, ni Yesu tu, oh, oh, ni Yesu tu, oh, aliye faraja ya kweli. Ni Yesu tu, oh, ni Yesu tu, oh, oh, ni Yesu tu, oh, aliye amani ya kweli. Ya, nawatakia Pasaka njema katika kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka.
Nawakumbusha tu kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu, na hivyo basi tushangilie, tufurahie wokovu huu ambao Mungu ametupatia bure. Nawatakia Pasaka njema. Salamu zangu za Pasaka napenda kuzituma kwa mdogo wangu Salome Msika, yuko pale Kinyerezi. Napenda pia kutuma salamu hizi kwa wanafunzi wote wa Onika Primary na Sekondari kule Mbeya, Mbalizi, wako sehemu mbalimbali saa hizi ni likizo. Lakini pia nipende kutuma salamu kwa mzee Mwambogela, yes, yuko pale Dar es Salaam, maeneo ya Mwenge. Mungu awabariki sana.
Yu hai Jehova, yu hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai. Yeah, ninaitwa John Lisu, ni mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu hapa Tanzania, na ninafurahi kuwa hapa siku hii ya leo. Napenda kutoa ujumbe wa Pasaka ambao ni ujumbe muhimu sana wa kukumbuka kuokolewa kwa maisha yetu na kupewa maisha mapya ya kifo cha Yesu pale msalabani. Kwa hiyo mnaposherekea, tusherekee tukiwa na matumaini ya kwamba tuna ujasiri katika Mungu na tumefanywa upya katika Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana mnaposherekea sikukuu ya Pasaka. Asanteni sana. Napenda kutoa salamu zangu za Pasaka kwa familia yangu na watoto wangu Josiah, Jonathan na Jaden ambao ni mapacha. Wanaposherekea sikukuu ya Pasaka, Mungu awabariki sana katika sikukuu hii. Napenda pia kutoa salamu za Pasaka kwa ajili ya kanisa langu Dar es Salaam Pentecost Church DPC ambalo liko Kinondoni, washirika wote wa pale pamoja na wachungaji. Napenda kutoa salamu zangu za Pasaka kwa wanamuziki wangu pamoja na waimbaji wangu popote walipo ambao tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo tunaposherekea tusherekee tukiwa tunajua ya kwamba tuna ushindi katika Mungu. Pia napenda kutoa salamu zangu za Pasaka kwa mama yangu mzazi ambaye anaitwa Christina, yuko Singida, na wadogo zangu wote ambao wamesambaa hapa Tanzania. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Yeah, asante sana.
Ni Yesu tu, ni Yesu ametuweka huru kabisa. Ni Yesu tu, ni Yesu ametuweka huru kabisa. Kwa majina yangu naitwa Lydia Paul, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, naishi Dar es Salaam, Tabata. Katika wiki hili ambapo tunakwenda kupokea sikukuu ya Pasaka, kwanza kabisa nipende kusema Pasaka ni ukombozi. Pasaka ni upatanisho. Ikiwa kwamba umekosana na ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, ya kupaswa utengeneze, mpatane, muweke mambo sawa, muelewane, ili ya kwamba ukipokea sikukuu ya Pasaka muwe na amani, muwe na furaha, mumpokee Yesu pamoja, tusherehekee sikukuu hii pamoja. Salamu hizi za Pasaka, kwanza kabisa napenda kuwatakia Azam TV. Tunawashukuru kwa kuwa mmetukumbuka, mnatujali, mnatufuatilia. Mkaipokee Pasaka vyema kabisa. Pili, Pasaka hizi napenda kuzituma kwa wazazi wangu, baba na mama yangu walioko Nzega. Napenda kuwatakia ile ya Pasaka njema, waipokee vizuri, washerehekee vizuri, Mungu awe pamoja nao. Pia kwa marafiki zangu wote wa Dar es Salaam, kwa waimbaji wote wa nyimbo za Injili, wakaipokee Pasaka njema, tukaisherehekee pamoja. Kwa familia yangu, watoto wangu, tukaipokee Pasaka vizuri, tusherehekee vyema. Nawatakia heri ya Pasaka kwenu nyote. Mungu awabariki sana.
Hivi nilivyo, nilipo, nilivyo ni muujiza. Hivi nilivyo, nilipo, Habari, naitwa Angel Magoti, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania. Ninawatakia heri ya Pasaka. Kama vile ambavyo Yesu alitoa maisha yake kwa ajili yetu na akaamua kufa pale msalabani ili kuweza kutufia sisi wa dhambi na kutupatia uzima mpaka siku hii ya leo. Vile vile nasi inabidi tudumishe upendo wa sisi kwa sisi katika maisha yetu ya kila siku. Tupendane. Salamu zangu za kwanza zikufikie wewe ambaye unaniangalia hivi sasa. Mungu akubariki sana na akutimizie haja ya moyo wako. Lakini pia salamu zangu za pili nifikishe kwa mume wangu kipenzi Steven Jaoko. Salamu zangu za tatu zifikie familia yangu, familia ya Mr. and Mrs. Dani Magoti. Lakini salamu zangu za mwisho ziwafikie waangaliaji wote wa Azam TV pamoja na watu wote ambao wanafuatilia huduma yangu.
Hivi nilivyo, nilipo, nilivyo, ni muujiza.
Mungu awabariki.
Hivi nilivyo, nilipo, nilivyo, ni muujiza.
Bwana alikwea Getsemani pamoja na wanafunzi wake Petro, Yohane na Yakobo ili wakasali. Bwana Yesu amefufuka, ameshinda kifo na mauti. Yeye ni Bwana wa mabwana, tena ni mfalme wa amani. Hey, naitwa Emmanuel Heri au Mwana Nzambe. Kwenye msimu huu wa Pasaka nawatakia Pasaka njema. Unaposherehekea Pasaka, hakikisha Yesu Kristo anafufuka kwenye maisha ya kwako. Salamu zangu za Pasaka za mwaka huu natuma kwa mama yangu mpenzi mpendwa, Mama Veronica Gabriel Heri aliyopo Kibaha. Salamu zingine za pili kwa mtu wangu wa karibu sana anaitwa Edna Robert, na salamu zangu za tatu kwa kakaangu Dickson George aliyoko Mbezi Temboni. Wote hao natakia Pasaka njema na Mungu awabariki, awafufuke kwenye maisha yao wapate kubarikiwa. Amen.
Nimeketi kileleni juu sana, nimekaa kileleni juu sana, nimeacha kufikiri fikiri kwenye viwango vya chini, nimeondoka kufikiri kwenye mawazo ya chini, nimepandishwa, nimeketi kwenye viwango vya juu. Hello Tanzania, naitwa Eda Mwampagama, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Kwa msimu huu wa Pasaka, napenda kuwatakia heri na mafanikio mema na afya njema. Zaidi sana tufurahi sisi pamoja na familia zetu. Zaidi sana pia ninapenda kuwatakia heri ya mafanikio waimbaji binafsi, kwa mfano Walter Chilambo, Neema Mbundosa, Ikupa Mwambenja na wengine wengi. Mungu awabariki sana.
Nimeketi kileleni.
Ciao. Ni juu sana, nimekaa kileleni juu sana, nimeacha kufikiri fikiri kwenye viwango vya chini, nimeondoka kufikiri kwenye mawazo ya chini, nimepandishwa, nimeketi kwenye viwango vya juu.
Wamaka jogwana loli wamaka. Wamaka jogwana loli wamaka. Wamaka gwana loli wamaka. Wamaka jogwana loli Yesu gwana loli. Majina yangu naitwa Daina Sakatebela, mwimbaji wa nyimbo za Injili. YouTube, Instagram, Facebook utanipata kwa jina la Daina Sakatebela. Ninamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Ujumbe wangu wa Pasaka, tuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu, kwa sababu Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hivyo tusiishi kwa kuendelea kumsulubisha Bwana Yesu. Kadri unavyoendelea kutenda dhambi, manake unaendelea kumsulubisha mara ya pili Kristo. Jitahidi kuishi katika maisha ya utakatifu ili Mungu apate kuyaona matendo yako yaliyo mema, ajitwalie utukufu kupitia yeye. Haleluya. Salamu zangu za Pasaka ziwafikie wachungaji wangu wa makanisa ya Moravian, lakini pia salamu zingine ziwafikie grupu la Moravian Forum, hao ni wadau wangu. Ziwafikie wadau wangu wote wa nyimbo zangu za gospel na marafiki zangu wote kwa ujumla.
Makajo gwanaloli gwamaka gwamaka jo gwanaloli gwamaka gwamaka gwanaloli gwamaka gwamaka jo gwanaloli Yesu gwanaloli.
Haleluya.
Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa ye. Mateso hayatainuka tena. Kinywa cha Bwana kinanena haya jamani ye. Mateso, mateso, mateso hayatainuka. Ninaitwa mwinjilisti na mwimbaji wa nyimbo za Injili na MC wa kimataifa au MC wa viwango Margaret Chilingo Sembuche. Ninapenda kutoa salamu zangu za Pasaka kwa watu wote ambao wanaangalia saa hii Azam TV. Lakini pia nipende kutoa salamu za Pasaka kwa ulimwengu mzima. Lakini pia nipende kutoa nini maana ya Pasaka na kwa nini tunaazimisha Pasaka. Pasaka maana yake ni Yesu anakufa alafu anafufuka. Lakini pia na sisi tunashauriwa tufe pamoja na Kristo alafu tufufuke pamoja na Kristo. Yaani tuache dhambi, tuvue utu wa kale, tuwe watu wapya watakatifu ambao siku moja tuwe na imani, tuwe na tumaini la kuingia mbinguni. Ninawapenda sana. Niweze kutoa salamu zangu za Pasaka kwa wote niwapendao. Kwanza kabisa kwa mama yangu mzazi Grace Jonas Chilingo, lakini pia kwa watoto wangu Nyemo, Sarafina na Elias popote pale walipo. Sarafina akiwa kule Morogoro Sua, Nyemo akiwa chuo, pamoja na Elias ambaye niko naye nyumbani. Ninapenda sana watoto wangu, lakini pia nipende kutoa salamu za Pasaka kwa kanisa lote la Anglikana Tanzania. Asante nyingi kwenu, asante kwa kuendelea kunilea, asante kwa kuendelea kulea huduma yangu. Nipende kutoa salamu kwa Baba Askofu Jackson Sostenes Jackson na wachungaji wote wa kanisa Anglikana Tanzania mnaoendelea kunilea, lakini pia na Wakristo wote duniani na wasio Wakristo na Waislamu wote, karibuni tuweze kusherehekea sikukuu ya Pasaka.
Mnawaza
Nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa ye. Mateso hayatainuka tena. Kinywa cha Bwana kinanena haya jamani ye. Mateso, mateso, mateso hayatainuka. Mateso, mateso, mateso hayatainuka.
Kila mwaka na baraka zake, mwaka jana siyo mwaka huu. Ulikosa mwaka jana, mwaka huu utapata. Usisikilize maneno ya walioshindwa. Wewe ni mshindi. Naitwa Ajuae Onesmo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Ninawatakieni heri ya Pasaka, ndugu zangu wa Tanzania, rafiki zangu wa Mwanza, ndugu zangu wa kanisa la Amani TAG, Tabata Chang'ombe, askofu wangu Lawrence Kameta, na mama yangu na baba yangu mlioko Kigoma, na wadogo zangu, dada zangu na wale wote mashabiki zangu ambao mnapenda kusikiliza nyimbo zangu, ninawapenda sana. Pasaka hii hapa iwe yenye baraka na mafanikio. Mungu awabariki sana. Wala usiwe mtu wa kawaida msimu huu wa Pasaka. Mungu akuinue, Mungu akuzidishe katika jina la Yesu, amen.
Habari ndugu wa Tanzania wote. Jina langu naitwa Rose Mhando, mwanamuziki wa nyimbo za Injili na mtumishi wa Mungu wa siku za mwisho. Siku ya leo niko hapa kuwatakia heri ya Pasaka na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Niwasihi ndugu wa Tanzania wote, katika Pasaka hii tukumbuke kwa pamoja kumwombea rais wetu mpya Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wa rais Dr. Philip Mpango, ili Mungu awape hekima na maarifa ya kuliongoza taifa hili la Tanzania. Na niwasihi tena watazamaji wote, usikose kufuatilia nyimbo zangu katika platform zote, Boomplay na kadhalika. YouTube channel yangu Rose Mhando Official, ingia subscribe, like, comment na kushare. Mungu, mbingu na zikusifu, watu na wakuimbie, dunia na iseme wewe ni Bwana. Ulikomesha masimango na kiburi cha Farao, wa Misri wakasema wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe. Asante ndugu mtazamaji, na kusihi uendelee kufuatilia channel ya Azam UTV katika msimu huu wa Pasaka na msimu mwingine ujao, ili uweze kupata burudani zaidi.